Na maonesho ya 17 ya vyuo vikuu nchini yamefunguliwa leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Lengo hasa la maonesho haya ni kuwawezesha wazazi na wanafunzi waliomaliza elimu ya sekondari pamoja na vyuo vya astashahada kupata fursa ya kupata taarifa mbalimbali juu ya vyuo wanavyotaka kujiunga navyo katika mwaka wa masomo 2022-2023. Na mwaka huu maonesho haya yamealika baadhi ya vyuo kutoka nchi za Afrika Mashariki kama vile Kenya na Uganda na taasisi zinazohusika na kuwatafutia wanafunzi vyuo nje ya Tanzania ili kuendelea kukuza uwanja wa maonesho haya ya kitaaluma hapa nchini. Maonesho haya yamefunguliwa rasmi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na miongoni mwa vyuo vinavyoshiriki katika maonesho haya ni Chuo cha Kiislamu Morogoro MUM, na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Hamza Mustafa Anjozi tupo naye hapa studioni kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa leo hii?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nifanye masahisho madogo tu.
Okay.
Mimi sio makamu mkuu wa chuo, mimi ni naibu makamu mkuu wa chuo nahusika na taaluma.
Naibu. Okay, karibu sana.
Makamu mkuu wa chuo sasa hivi ni Profesa Musa Asad.
Okay, karibu sana.
Lakini asante sana.
Tueleze juu ya ushiriki wenu nyinyi kama chuo cha Kiislamu katika maonesho haya ya vyuo vikuu.
Ni kwamba kama ulivyosema pale awali, kazi ya TCU ni kuwapa fursa wananchi na hasa wanafunzi kupata taarifa kuhusu vyuo ili waweze kupata uchaguzi. Lakini kazi ya TCU kubwa ni kuangalia kwamba ubora wa vyuo, wanasimamia ubora wa vyuo. Lakini wajibu wa hasa kuhakikisha kwamba vyuo vina mafunzo mazuri na bora ni wa kila chuo binafsi. Sisi pale MUM, natoa kama mfano tu, hata kabla ya wanafunzi wetu wa mwanzo kumaliza, tumejiwekea wenyewe kwamba tutambulike kama ni chuo ambacho kinatoa wanafunzi bora kitaaluma, lakini vile vile wanafunzi bora kimaadili. Sasa kutamani ni kitu kidogo, lakini kuchukua hatua ndio kitu muhimu. Kabla hata ya wanafunzi wetu wa mwanzo kuhitimu pale, ilibidi tuite kwanza watu. Tuliita mama mmoja anaitwa Victoria Muonge toka Makerere. Hebu tutazame hapa, tuelekeze namna ya kuhakikisha kila mwanafunzi awe bora, badala ya kuwa unafundisha watu wengi, baadhi wanakuwa wazuri, wengine wanakuwa bovu. Kwa alikuja Victoria Muonge dokta kutoka Makerere, akaja pale kwetu wiki mbili akawafanyia semina walimu wetu, lakini hatukutosha.
Ndio.
Kabla ya hawajahitimu wanafunzi wetu, tuliomba taasisi nyingine, kwa sababu vyuo vikuu, kila chuo kikuu kinatarajiwa kuwa kiwe sawa na chuo kingine chochote duniani, sio hapa nchini tu. Kwa hiyo kwa ufadhili wa shirika moja kule Uingereza, MBI Foundation, tukamwomba Dr. Sarah Cathy wa Westminster University aje chuoni akae na sisi. Je, tumekaa tunatosha? Akakaa na sisi kwa wiki mbili, akatuambia bado kuna maeneo chungu mzima hapa bado hajakaa sawa sawa.
Sasa tukijikita hasa kwenye hayo maonesho ambayo yanafanyika.
Ni kweli.
Ndio.
Yanafanyika Dar es Salaam na ni maonesho 17 kama inavyoelezwa hapa.
Ndio. Ya 17.
Watu wengine wamekuwa wanapataje fursa kama hizi ambazo wanapata watu wa Dar es Salaam pia?
Kusema kweli nategemea sasa kwenye nani zile website za vyuo binafsi. Na kwa kufuatilia kwenye, kwa sababu sasa hivi kuna hii teknolojia, kwa hiyo kila chuo kina website yake. Unaingia unaona na maombi yote ya vyuo unaweza kufanya online. Lakini wale wa Dar es Salaam wanaweza sasa kuwauliza maswali wale watu waliohusika pale, na kwa hiyo wa Dar es Salaam wananufaika zaidi.
Oh.
Lakini sababu yake ni kuwa wakazi wengi, vyuo vikuu vingi vipo Dar es Salaam, na kwa idadi ya watu wanafunzi Dar es Salaam inachukua watu wengi sana.
Unasema Dar es Salaam wananufaika zaidi, lakini nyinyi kama ambao mpo sasa huko mkoani ni Morogoro, si ndio?
Ndio, ndio.
Nyinyi mnanufaika vipi na maonesho haya sasa?
Tunanufaika kama hivi, hatujawahi kukosa kushiriki na vyuo vingine vyote vinashiriki. Kwa hiyo tukishiriki pale tunaanza kueleza mipango yetu, sisi tunajipambanua vipi na vyuo vingine, na wanatuuliza. Ndio kama nilivyosema hivi, naambia bwana, sisi kwanza ubora, lazima kijana awe bora, na sio ujipime mwenyewe, umpime na mtu mwingine akuite akutazame. Kwa hiyo kama nilivyosema pale mwanzo, alikuja yule mama wa Uingereza, Na kabla hatujatoa graduation ya mwisho, kwa mfano katika fani yenu, tukawaita hapa hapa mabingwa wa mambo ya mass communication, tazama wanafunzi wakasema bado.
Ndio.
Bwana, jitihada zote hizi. Kwa hiyo tukafanyiwa wale tena special program ya miezi miwili tuwanoe wawe wazuri. Kwa hiyo kwa mtindo huu tumekuwa tukiweza angalau kuwatoa vijana wale ambao sisi tunadhani ni wazuri. Lakini hicho kipimo kimoja.
Okay. Ndio.
Kipimo kingine muhimu, wanafunzi wako wakitoka hapa wakienda sehemu nyingine wawe kufanya vizuri kama wakule walikowakuta kwenye nchi hiyo. Sasa sisi nashukuru Mungu alhamdulillah, mpaka sasa hivi kuna wanafunzi wetu walikwenda International University Malaysia kule, mmoja kwenye mambo ya kusoma law baada ya kumaliza hapa kwetu, kufika kule alikuwa kwanza katika wanafunzi waliofanya masters na wakamtunukia zawadi ya kwanza. Tukaambia twende, aende kule mtu akachukue zawadi, lakini sasa tena umbali ule nauli imetushinda. Lakini ni kwamba alikuwa wa kwanza na mfadhili wake alisema basi nakusomesha PhD vile vile, kwa sababu amemaliza kwa record time kuliko mwanafunzi yoyote, alafu akawa best. Sasa kipimo cha mnene kwa kizuri. Mwingine toka hapa degree ya kwanza, lakini kwenda Malaysia kwenye medicine akawa kwanza, anaitwa Bwana Kitota. Kwa hiyo na mtindo huu pale ndo kidogo unapata nguvu kwamba tukienda kushindana wengine kwenye sheria hivyo hivyo, mnafanya ile moot court, inaonekana watu wenu wazuri, kama vile wamekwisha hitimu, kumbe bado.
Kwa hiyo
Sasa wajibu huu ninachosema ni wa vyuo. Kazi ya TCU ni kuangalia ule ubora, lakini sio kwamba yeye wao hawafundishi. Ninyi wenye vyuo ndio wajibu wenu, lakini wananchi wajue kwamba nyinyi mnafanya mambo kama haya.
Sawa kabisa.
Kwa kukamilisha, tunataka kufahamu pale haya maonesho yatakuwa kwa muda gani? Yatachukua muda gani?
Haya yatakuwa kwa wiki moja, yatafungwa Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa hiyo bado kuna fursa ya watu kwenda pale kutembelea hivi vyuo vyote vilivyopo pale na kuulizia. Kwa hiyo bado fursa ipo. Leo imefunguliwa tu, lakini yatafungwa rasmi Jumamosi ya wiki hii.
Ndio.
Kwa hiyo bado kuna fursa hiyo.
Okay. Na kwa ufupi, kwa kumalizia labda maonesho yameanza leo na ndio ufunguzi kabisa rasmi.
Ndio. Leo
Labda wewe kwa upande wako umeaonaje katika
yanakwenda vizuri, yanakwenda vizuri kwa sababu yalianza hasa jana, lakini ufunguzi rasmi ndio umefanyika leo. Kwa hiyo jana tu kuna wanafunzi wengi wamekuja kwenye banda letu la MUM pale na kuwaregister kabisa, kwa sababu tunatazama rekodi zake, anaonekana kwenye mitihani kama amefaulu au amefeli.
Ndio.
Unamuona pale, unaambia bwana nakusajili, umeridhia? Ndio, namsajili.
Okay.
Anakuwa tayari mwanafunzi wako ambaye hahitaji tena kuhangaika na kuomba, maana umeshamsajili tayari kwa sifa alizokuwa nazo. Kwa hiyo anakwenda vizuri na sisi tunafurahia na tunashukuru sana TCU kwa sababu ndio walioandaa maonesho haya na kila mwaka wanaonesha na sisi tunashirikiana nao.
Okay. Nikushukuru sana. Jokes, vipi?
Tunashukuru kwa maelezo mazuri kuhusiana na haya maonesho.
Na maonesho haya ndio.
Kwa hiyo
Basi nikushukuru sana naibu makamu wa chuo cha MUM Profesa Hamza Mustafa Njozi.
Taaluma Hamza Njozi.
Nakushukuru sana kwa kuwepo nasi siku hii ya leo.
Nakushukuru sana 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 kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza.